Ni Jumapili katika juma la pili katika mwendelezo wa kujifunza lesoni yetu yenye kichwa somo kisemacho kujaribu kwa njia yako mwenyewe. Kabla tujaendelea, tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuita siku hii ya leo pia kwa ajili ya kujifunza maandiko haya. Tunakuomba utusaidie tuweze kuyaelewa na tukafanyie kazi maishani mwetu. Ni katika jina la Yesu, amina. Farao alifanya yote aliyoweza ili kuangamiza kizazi kizima cha wanaume wa Israeli. Amri ya mwisho ilikuwa kutupa kila mtoto wa kiume aliyezaliwa katika mto Nile. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 2, tunaona wanandoa kutoka kabila la Lawi wakikabili ukweli huu. Tunaona baadaye kwamba walikuwa na mwana mkubwa wa kiume Haruni aliyekuwa na umri wa miaka 3 kufikia wakati huo, na angalau binti mmoja mkubwa Miriam wa umri usiojulikana. Kama katika somo la juma lililopita, wakala aliyekusudia kuleta kifo badala yake anatumiwa na Mungu kuleta uzima. Farao aliamuru kwamba wavulana wachanga watupwe ndani ya mto Nile. Yokebedi mama yake Musa badala yake aligeukia mtoni kama jibu linalowezekana kwa sala yake ya mtoto wake mchanga kuishi. Alitengeneza kikapu kinachoelea ili kumweka mvulana huyo mwenye umri wa miezi 3 aliyekuwa akikua haraka, akauamini mto ambao ulipaswa kumuua. Yokebedi alipoondoka, dada mkubwa wa Musa alivizia nyuma ya matete ili kuona jinsi mambo yangetokea. Miriam mwenyewe, dada mkubwa wa kaka wawili wadogo, anaelezewa kuwa mwanamwali. Alma, neno linalotafsiriwa kama mwanamwali, kwa kawaida hutumiwa kufafanua msichana aliye katika umri wa kuzaa. Hili linaweza kuwa jambo muhimu. Ingawa hakupewa kazi ya utumwa kama wazazi wake, pengine alikuwa na umri wa kutosha kupata matatizo na wenye mamlaka kwa kujaribu kuvunja sheria za Farao kuhusu wavulana wachanga. Hatujui utaratibu huu uliendelea kwa muda gani, lakini siku moja siri iligunduliwa. Binti wa Farao na wajakazi wake waligundua kikapu kilichofichwa na mtoto Musa ndani yake. Labda kwa sababu binti mfalme alikuwa na huruma kwa mtoto mchanga, Miriamu aliamua kwamba inafaa kujihatarisha kuzungumza, na kwa sababu ya kufikiria kwake kwa haraka, aliunganisha mama na mtoto wake tena. Mungu alikuwa akitenda kazi katika maisha ya mtoto huyu mchanga. Katika miaka ya awali ya Musa, bila shaka alisikia hadithi ya jinsi matendo ya mama yake na dada yake yalivyomwokoa kutokana na kuzama. Labda hadithi hiyo ilikuwa dalili kwamba Mungu alikuwa na mipango maalum kwa maisha yake. Musa alijua maisha yake yangekuwa muhimu. Ilibidi tu ahakikishe yuko tayari wakati wake utakapofika. Akiwa na umri wa miaka 40, alifikiri hatimaye amepata nafasi yake alipomwona Misri akimdhulumu mtumwa Mwisraeli. Musa alikubaliwa kuwa Misri kwa kuwa alikuwa mjukuu wa kuletwa wa Farao, lakini kwa ndani alikuwa Mwisraeli. Alifikiri wakati wa kuwatetea watu wake ulikuwa umefika. Mambo ya kufanya. 1. Kariri aya uipendayo kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2, iandike mara nyingi zaidi ili kusaidia kukariri. 2. Huwa inakuwaje unapolazimika kungojea kitu ambacho unajua kuwa kinapaswa kutokea? 3. Je, huwa ni ngumu au ni rahisi kusubiri wakati yule unayepaswa kungojea ni Mungu? Bwana akubariki na uwe na wakati mwema.